Mama hakuwepo. Alikuwa ameniletea nguo za ndani. Nikamwangalia, nikamwambia hizi za nini? Au labda umekosea, umemletea huyu binti yako? Ha, nimekuletea wewe mwanangu kipenzi. Nikamwambia mwanangu kipenzi. Nikamwambia basi asante, asante kwa ofa yako. Hata huyu pia zinamtosha na uwezo wa kuvaa. Hem, zichukue. Nikamwambia mimi siwezi kuvaa. Kajaribu afu uje nikuone. Yaani nikajaribu afu nije unione.
Du, yani ukajaribu nguo za ndani alafu utoke yeye akuone.
Anione. Mama si hayupo. Nashukuru Mungu siku ile. Yaani kama Mungu tu, mama amerudi tu ghafla. Afu anakuta sasa pale ndo tunabishana. Mimi sijaenda kujaribu hata hizo nguo, tunabishana, mama yupo tu anasikiliza, baba hajamuona mama hapo, wala mwenyewe sikumuona. Mama akaniambia mbona msalimie babako? Nikamwambia nimsalimie baba? Baba gani? Kwani mimi huyu ni babangu? Mama akaniambia ni maneno gani hayo ya kuongea? Nikamwambia huyu baba anayenitaka mimi ni baba. Baba akakaa kimya, akaambia tu achana naye bwana, watoto hawa. Haina haja ya kunisalimia. Kinisalimia mwanangu tu inatosha. Ile kufunua pazia, yani kwa kitu nilichokiona niliumia sana. Tayari alikuwa na mwanamke mwingine wapo ndani wanafanya mambo yao. Yani kiliniuma sana. Yani mwili wote uliniisha nguvu. Nikajikuta siwezi hata kupiga hatua, siwezi kulia, yani sijui nicheke, yani sielewi. Nimebaki tu nimeganda kama nina stroke.
Yes, tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Maks Media kwa habari za mjini, alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Maks Media ni habari ya mjini. Yela.
Hello mwanafamilia Maks Media, kama kawaida tunaendelea kusogezea mikasa inayotokea katika jamii. Leo hii tupo na dada ambaye amepitia mikasa mingi sana katika maisha yake mpaka kufikia hivi leo. Dada, habari?
Salama,
Mzima kabisa.
mzima kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Catherine Hamisi.
Tumesikia kwamba umepata mikasa mingi sana katika maisha yako mpaka kufikia hivi leo. Mikasa gani hiyo ambayo umepitia?
Ya, ni kweli katika maisha kuna mambo mengi mtu anaweza kapitia na asiseme, lakini kwa leo nimeona bora niseme kutokana na situation nilizokuwa nikipitia hapo nyuma kabla sijafikia hapa nilipo kwa sasa. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yetu. Nilikuwa nikiishi na mama yangu pamoja na baba yangu, lakini ikafika kipindi baba yangu akaondoka akatuacha wenyewe, alienda kutafuta. Baada ya hapo mamangu naye ikabidi aondoke kutokana na vile alishindwa kunilea kwa peke yake. Majukumu ni mengi alimzidi, afu baba alipokuwa ameenda alikuwa hapatikani hata kwenye simu. Ina maana kipindi hicho kwa anatumia na barua. Mama alipata mwanaume akawa anaishi naye. Ina maana wa mama zetu, ina maana mtu ukiwa anakaa na mwanaume huwezi kukaa naye tu ameshakukuta na mtoto. Lazima na yeye atataka mtoto ili apate hata hulka ya kumhudumia uliokuwa naye. Wanaume wanatofautiana. Ila kiufupi babangu mimi ambaye alikuwa ananilea, I mean baba wa kambo, hajawahi kunipenda. Kiufupi nimeishi naye hivyo tu kutokana na mama tayari ni mume wake ambaye anaishi naye pale nyumbani. Nimekaa naye mpaka nilipokuja kuwa mtu mzima, nikaanza kujitambua. Nimesoma, baba mara moja moja alikuwa ananisaidia baadhi ya vitu vya shule. Mama naye anahangaika huku na huku kwa ajili ya kunihudumia. Ikafika kipindi katika kuwa yangu nikawa tayari na uwezo kutoka pale kwa mama kwenda hata kwa babangu mzazi, kwenda kutembea, kumueleza shida zangu, tayari nipo huru. Lakini tayari babangu alikuwa ameshaoa mwanamke mwingine. Kama tunavyojua sisi wanawake, hakuna mwanamke anayempenda mtoto wa mwanamke mwenzie. Ni wachache sana, yani 10 kwa mmoja. Lakini mimi niseme tu, mimi na mamangu wa kambo hazijai zikaiva hata siku moja. Kiufupi. Ina maana mimi na yeye tulikuwa kama chui na paka. Labda awepo baba hapo karibu, tunaweza tukaongea vizuri tukacheka, ila kunipenda yeye kama yeye hajawahi. Mimi nimekaa na mamangu kuanzia utoto mpaka sasa hivi bado nipo na mamangu, ila sio babangu. Kuna siku moja Nilikuwa nimetoka nyumbani nimeenda kwa baba, nimekaa takriban kama wiki mbili hivi, ingawa mamangu alikuwa hapendi mimi ndio naenda kule. Nilivyorudi nyumbani, yani babangu wa kambo akawa analeta kama mazoea fulani hivi ambayo kwa mtoto wa kike lazima uwe na wasiwasi, ile kunitania mara kunishika. Kuna siku nilimuuliza, ina maana baba unapokuwa unanifanyia mimi hivi unakuwa unamaanisha nini? Afu kiangalia tayari mimi ni mkubwa, ile mihemko tayari ipo. Anasema tu mimi sio mtoto wake, ina maana licha ya hivyo ana uwezo kufanya chochote. Mimi nikasiwezi kumwambia mama kutokana naweza nikawagombanisha baba na mama, afu inakuwa sio vizuri kwa mtoto. Nimeenda nikaja nikapata mpenzi, nikawa naye kwenye mahusiano. Ile kutoka kwenda narudi nyumbani, muda mwingine naweza nikaenda nikalala hata huko huko, nikarudi kesho hata mchana au jioni nyumbani. Lakini mama huwa anamuaga. Mama, mimi natoka naenda kwa rafiki yangu. Siwezi nikamwambia kuwa naenda kwa mpenzi, no. Naenda kwa rafiki yangu. Tumeenda mahusiano kama unavyojua yakiwa bado mapya yanakuwa yana kashikashi nyingi sana. Unaweza ukaona hivi nilikuwa nachelewa wapi labda. Tumeenda tumekaa kama miezi kadhaa. Ikafika kipindi sasa mimi nikaa nasumbuliwa, nilikuwa nasumbuliwa na maradhi fulani hivi. Mwanaume wangu akasimama kidete yeye kama mwanaume, kutokana tayari mama alikuwa na uwezo kunisaidia, baba hana uwezo kunisaidia, yeye alisimama akalivaa jambo langu kama lake. Akanihudumia vizuri tu, nikatibiwa, nikapona, nikawa sawa. Hapo bado nikawa namuona mtu kutokana tayari na ndugu zake walikuwa wananijua, na yeye nyumbani baadhi ya watu ndugu zangu wanamjua. Tayari mahusiano yetu yalikuwa ni public sana. So
Oh, pole sana.
asante. Kuna siku nimetoka nyumbani, nilimpigia simu kwanza alikuwa hapokei simu. Nikatoka nyumbani niende nyumbani kwake, kutokana tayari mimi ni mtu wake, muda wote nikijisikia kwenda naenda. Nimefika pale mlango kwa umefungwa, ila ndani nasikia mlio wa simu, notification zile za mtandaoni zinaingia, ni simu yake, ila mlango umefungwa. Nikagonga, nikaita jina, hakuitika. Kama kitu kikanituma, hebu kwanza zunguka nyuma, nikazunguka. Nilipozunguka nikafungua dirisha, bahati nzuri kupo wazi, alijisahau kufunga. Ile kufunua pazia, yani kwa kitu nilichokiona niliumia sana. Tayari alikuwa na mwanamke mwingine wapo ndani wanafanya mambo yao. Yani kiliniuma sana. Yani mwili wote uliniisha nguvu. Nikajikuta siwezi hata kupiga hatua, siwezi kulia, yani sijui nicheke, yani sielewi. Nimebaki tu nimeganda kama nina stroke.
Oh, ikawaje sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo mwenyewe akatoka ndani, akanifuata, akaniita Kase, Kase mara tatu. Mimi nikanishasimama nishatoka getini. Akaniambia sorry, naomba unisamehe, naomba kwanza tuongee, njoo ndani tuongee. Kweli nikaenda nikamsikiliza kutokana tayari ni mtu wangu, alafu nampenda, alafu ndo mwanaume wangu wa kwanza. Yaani nilikuwa nampenda sana sana, sijui hata nisemaje. Ambaye nilikuwa nina uwezo hata kumwambia mzazi wangu kwa mimi tayari nina mahusiano. Ilifika kipindi nikamwambia hadi baba na mama, mimi kuna mtu nampenda. Kweli baba yangu akakubali, akamwambia kabisa, binti yangu huyu hapa nakukabidhi. Lolote litakalomkuta basi wewe ndo sababu. Kweli nikaenda ndani nikamsikiliza. Wakati huo mwanamke wake mwingine yupo pale, yule mwanamke akananitukana matusi, mimi namwangalia kutokana na ile sijataka kugombana naye, na sio kwamba ugomvi siuwezi, hapana. Vitu vingine unaacha tu vipite, mambo yasiwe mengi. Kaongea, kaomba msamaha, mimi naomba nisamee, nimekosa, ila huyu mtu alikuwa mtu wangu. Amekuja tu wala mimi sijamuita. Mimi sikujibu kitu, nikamwambia tu sawa, nimekusamee, basi acha niende nyumbani.
Amekuja tu yeye hajamuita, na wewe umesema umechungulia, umewakuta wanafanya mambo yao.
Anavyosema yeye hajamuita aje pale, ila yeye kaja. Si unajua si wanawake tulivyo. Kwa maelezo yake yeye kwamba mwanamke alikuwa anampenda sana yeye, yani yeye tayari alikuwa ashampenda. Unajua mtu anapokuwa anakupa muda na inabidi umpe muda. Mtu anapokuwa anakupenda na wewe mpende. Itafika kipindi wewe mtu anakupenda alafu wewe humpendi, inafika kipindi wewe unampenda afu hakupendi. So Mwanaume wakati anampenda yule mwanamke, mwanamke alikuwa ampendi mwanaume. Sasa mwanaume ampendi tena mwanamke, mwanamke ndo analeta mapenzi kwa mwanaume. Na unajua wanaume ni wadhaifu sana. Basi yule mwanamke aliondoka pale, tukabaki wenyewe. Nilisamee, akaniambia usimwambie mzazi wako, usimwambie baba wala mama. Nikamwambia mimi siwezi kumwambia yoyote, itabaki kuwa siri yangu. Kumbe nisichokijua yule mwanamke alikuja pale alikuwa na target zake. Hajamwambia kuwa ana mimba, unaelewa? Akashindwa kumwambia kutoka mimi tayari nishakuja pale.
Kwa akaondoka bila kumwambia.
Bila kumwambia. Nisichojua nyuma kwamba bado wanawasiliana. Siku hiyo nakumbuka kuna siku nikopo zangu nyumbani, kaja pale nyumbani, kaweka simu kwenye kiti, afu mimi nikopo karibu. Unajua hizi simu kubwa, message ikiingia pale juu unaiona. Naona message, oh, sijui vitu vya mtoto vimeisha, sijui nini. Nikashangaa namba ile haijaseviwa. Nilichofanya kwa sababu kichwa changu chepesi sana cha kukalili namba, nikakalili ile namba chap chap. Nikaingia chumbani, nikaiandika kwenye simu yangu, nikaipiga afu nikakata. Nikamsindikiza akaondoka, mimi nikatulia. Kesho yake nikasema hili swala nitalifuatilia nijue kiundani zaidi nini kinaendelea au kuna nini ananificha. Basi kesho yake nikapiga ile namba pale. Nilipopiga ile namba akapokea, halo, nani? Nikamwambia mimi mtu fulani. Ah, samahani, una shida na nani? Nikamwambia mimi basi nitakuwa nimekosea namba. Nitakuwa nimekosea namba. Akaniambia hamna, wewe si fulani, mbona nakujua? Nikamwambia kumbe unanijua, ina maana hapa unaniektia kama vile unijui.
Yaani huyo binti wewe anakufahamu.
Ananiambia mbona nakujua wewe si mtu fulani? Kaita kabisa jina langu hadi nikashangaa. Akaniambia mimi mtu fulani. Kuna siku nilikuja hapo kwa huyo mtu wako na ulitukuta. Ndio nikavuta picha kuwa kumbe ni huyu. Nikamuuliza unakaa wapi? Akanielekeza. Ndio kwanza kuniambia oh, mimi mtu fulani nishazaa naye na mtoto naye. Kwanza yani nilibaki tu nimepigwa na butwa sielewi. Nikamwambia basi sawa, nitakuja nikusalimie. Kweli nikatoka pale mdo, nikatoka nikaenda alipo. Nimefika kule kweli nikamwona mtoto wamefanana, nikampa tu hongera. Sasa yule nia yake alikuwa haribu mahusiano. Wakati mtu wangu mimi ananipigia mimi simu sipokei, afu anampigia yule mzazi mwenzie, yule simu anapokea, afu anamwambia Kase yupo huku kaja kumuona mtoto. Yule ikabidi atoke sasa aje anifuate mimi nilipo. Wakati huo mimi kule nikawa nishaondoka. Narudi zangu sasa nyumbani. Nimefika njiani nikakutana naye, nimeshuka tu kwenye daladala nikakutana naye yule mwanaume. Kwanza nilikuwa sina uwezo hata kumtazama usoni, yani nilikuwa natembea kama mfu. Yani hata sielewi, sisikioni za magari, sisikii chochote. Mtu kaja pale kanivuta tu, kaniita, nikageuka. Namwangalia, ni machozi tu yanatoka, yani silia hata kwa sauti. Alafu yeye anakuambia tu nisamee.
Do, mtihani. Ukamsamehe.
Kwa pale niseme uongo, sikuweza, yani sikuweza nimjibu nini. Alafu nikiangalia tayari ni mtu wangu, nimetoka naye mbali sana. Kuna baadhi ya vitu vingi sana kanisaidia, si mimi, si baadhi ya familia yangu, watu ambao wamenizunguka. Alafu nyumbani kwetu walikuwa wanampa kipaumbele sana kumuona ananifaa. Ndio maana nilikuwa sina uwezo hata kumwambia mzazi wangu kwamba kuna moja mbili tatu ananifanyia. Mzazi anaweza kaniona muongo, nimeanza zile tabia za kurukaruka mara huku mara huku, si unajua? Basi nikapanda daladala nikaenda nyumbani. Akawa anapiga simu, mimi simu sipokei, nilichofanya nikazima simu. Kutokana nyumbani kwetu walikuwa wanapajua na yupo huru kuja nyumbani. Akaja mida ya jioni, akaniulizia, mdogo wangu akaniita, nikatoka nje. Akaniambia twende nyumbani. Kweli nikatoka pale nikaenda nikamsikilize. Nilipofika nyumbani, neno lake kubwa yetu ni msamaha. Kutokana tena najua ameshanikosea. Kuna time unakuta meseji za ajabu kwenye simu yake, mara picha za ajabu kwenye simu. Unajua hamna kitu kinauma kama mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana. Yaani yanaumiza. Mimi sijawahi kukuchiti, hujaiona meseji zozote kwenye simu yangu. Ila jua mtu anabadilishwa na mtu, itafika kipindi mimi nitachoka na hizi tabia zako, basi na mimi nitaamua kubadilika, niwe kama wewe unavyofanya, ili nijue wewe uko nje unakong'ang'ania wewe kuna nini cha zaidi ambacho mimi labda huenda sikupi. Akaniambia usiseme hivyo, unaposema hivyo unanikosea. Nikamwambia basi sawa, mimi nimesamehe, sitamwambia mama yangu wala babangu, nitakaa nacho tu mimi kama mimi. Akaniambia basi sawa.
Po kikaendelea nini kuhusu wewe na huyo mama mtoto wake, wewe na huyo mtu wako na nyumbani wazazi?
Wazazi wangu sikuwaambia chochote. Mimi nilivyotoka hapo nikamwambia basi acha niende nyumbani manake sipo sawa, yani bado sipo sawa. Nikaondoka, nikaenda zangu nyumbani. Mamangu akaniuliza mbona upo sawa? Una shida gani wewe? Nikamwambia mami nipo sawa, ila kuna mtu tu amenikera leo ndio maana nishinda nimelala tu. Hadi mama akananiuliza, "Oh, sijui kwa una mimba?" Nikamwambia mama no, mimi sina mimba ila tu najisikia vibaya. Akawa na zile juhudi, si unajua mwanaume anavyotaka msamaha kwa mtu wake, kuja nyumbani kuniona, mara zawadi, mara nini. Mimi napokea na akija namuonyesha tabasamu lote ili asijisikie vibaya. Basi tumeenda. Sasa alivyoona ile hali, tayari mimi naelewa yeye ana mtoto na mwanamke. Akampa uhuru sasa mwanamke wake wa kuja hadi pale nyumbani ambako mimi na yeye tayari kuna baadhi ya vitu tumenunua tukiwa mimi na yeye, vitu vingi tumefanya tukiwa pamoja. Anakuja pale nyumbani anavyojisikia muda wote, akijisikia anakuja yeye na mtoto. Mimi siwezi nikamzuia, lazima aje pale kwa sababu yule kiumbe tayari ni cha mtu wangu.
Kwa baada ya ile tukio la fumanizi ukaamua urudi nyumbani mpaka kufikia mtoto anazaliwa, wewe bado upo nyumbani ukawa unaenda tu unaenda unarudi unaenda unarudi.
Ya, nilikuwa naenda tu narudi, naenda narudi. Baada ya hapo sasa nikaondoka tena nyumbani, nikaenda pale tukawa tunaishi. Tumeishi kwa muda mrefu sana. Unajua mwanaume hata kama ni muuni basi kuna sehemu moja huwa anapenda, ila mimi nilikuwa siamini kama alikuwa ananipenda mimi. Kutokana ni mtu wa wanawake sana, yani anapenda sana wanawake. Yani ni muuni kupitiliza, sijui hata nimueleze vipi. Anaweza mkamikapo simu ikaita, anapokea vizuri, hata kama ni mwanamke akampigia anapokea. Nakumbuka kuna siku ilikuwa ni asubuhi, kuna mwanamke wake alimpigia simu, ambaye kuna kipindi nilisafiri mimi, nilikuwa nimeenda kwa baba. Nilivyoondoka yeye kuna mwanamke alimleta pale nyumbani. Tayari mimi pale kuna vitu vyangu, kuna nguo zangu, kuna kile kitu changu pale. Kwa hiyo yupo huru tu, akijisikia kuvaa nguo zangu anavaa, mimi sisipo anamwachia. Yeye hana mipaka kwa mwanamke wake kusema hivi vitu viache ni vya mwanamke wangu, no. Kaja pale vitu vyangu ameviona, mimi sasa nimerudi nikaambiwa tu na watu. Hey, kuna mdada alikuja hapa kama wiki. Ah, si unajua maneno ya watu. Nikapuuza na sikumuuliza. Nakumbuka siku hiyo mwanamke akampigia simu, afu ameweka loudspeaker. Nasikia kabisa anasema, kwani huyo kabako amerudi? Hivyo visepe vyako visepe vyake, yani nguo zangu mimi visepe bado vipo hapo. Afu yeye anacheka. Kiukweli niliumia, yani niliumia mpaka basi.
Kwa dada yeye ndo akakuita wewe kahaba, sio yeye ambaye amekuja akakuta vitu vya mwanamke mwenzie vipo ndani na bado akaendelea kuishi. Inaumiza sana ndugu yangu. Kwa hiyo ikawaje baada hapo?
Baada ya hapo mimi nikamwambia, sikia nikwambie, yani kuna kipindi moyo huwa nao unachoka, alafu mapenzi yanaisha. Mapenzi yakiisha na hisia kwako pia huwa zinaisha kabisa. Kikishafika hicho kipindi, mimi sitakwambia wewe tuachane, ila utarudi hapa usinikute. Akaniambia ukifanya hivyo utakuwa umeamua. Nikamwambia sawa. Basi mimi siku hiyo nakumbuka mida kama ya asubuhi nimeamka, nimefanya kazi zangu vizuri tu, nimemaliza, nikamtafuta rafiki yangu, nikanaongea naye, nikamwelekeza kila kitu. Akaniambia sasa kwa nini siku zote hizo uko uniambii? Nikamwambia unajua mahusiano, mtu unapokuwa na mtu wako, ukishaanza kumuingiza mtu wa karibu kwenye mahusiano yenu, mnaweza mkamegombana afu huyo mtu akaonekana sababu. Sasa sio vizuri. Mimi naomba nije kwanza mara moja hapo nikae kwa muda, alafu then nitajua mimi nifanyaje. Akaniambia sawa. Kweli niliondoka mimi, nilichofanya nikamwachia tu ujumbe kwa jirani. Nikabeba vitu vyangu nikaondoka.
Kwa nini usirudi nyumbani kwanza?
Sikutaka kwenda nyumbani kutokana sasa kipindi hicho mamangu tayari alikuwa ameshaondoka pale ambako tulikuwepo. Yaani kaama, katoka mkoani, kaenda sehemu nyingine kabisa. Inabidi nitumie nauli nipande basi, sio ile unapanda daladala ama bodaboda, no. Ilinibidi niende kwanza kwa rafiki yangu nikapumzike kwanza, alafu baada ya hapo niende nyumbani. Nilivyotoka hapo kweli nimeenda kule, yeye karudi jioni, kakuta funguo tu kwa jirani, afu kaambiwa kuwa ameondoka. Afu mimi sikumtafuta hata kwenye simu. Akana nipigie sana simu. Mimi sipokei. Nilichofanya nika block namba zake kwanza. Nilivyo block zile namba, Nimekaa, akaanza yeye sasa kunitafuta. Kanitafuta na niulizia kwa watu wote ambao wananifahamu. Lakini hakunipata. Ikabidi sasa awatafute nyumbani, aongee na mama. Mama akamwambia, mimi mwenyewe hajanitafuta. Kwani kuna nini? Hataki kusema nini kinaendelea. Anasema tu Kase nyumbani kaondoka. Sijui ameondoka kwa sababu gani. Kuna nini asemi. Unajua kama ni mzazi lazima aingiwe na wasiwasi. Ikabidi mama nitafute. Kanitafuta sana tu, simu nikasipokei. Nilichofanya nikablock na namba ya mama kutokana tayari hapo sipo sawa. Afu ukiangalia, yani kuna baadhi ya vitu vingi sana nimepitia. Afu mtu uliokuwa unamwamini anakuja na kuvunja moyo, hata hujai kutegemea kama atakuja kufanyia vitu kama hivyo.
Do, sasa umemblock na mama, uone kama yeye ndo alitakiwa awe msaada kwako?
Mzazi, kwa sababu sikutaka kuongea na mama, nilikuwa bado nina hasira sana, yani sikuwa sawa. Hata ningeongea naye labda ningeongea hata maneno mabaya kwa mzazi. Ndio maana sikutaka hata kuongea naye. Mama alichofanya akamwambia, mwambie Kase, wewe cha kufanya mtafute baba yake uongee naye. Baba yake nasi akimtafuta atapokea hata simu zake. Kweli kesho yake mimi nimepigiwa simu na baba, nikanaongea naye vizuri tu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia kuna sehemu nipo. Hakuniambia nini kinaendelea, kama ametafuta na huyo mtu wangu, hajaniambia. Akaniambia mimi nitakuja mjini, nataka tuonane. Nikamwambia basi sawa. Haya, tukaishia hivyo. Maisha mengine yakawa yanaendelea. Kuna siku nikawa natoka maeneo ambayo na rafiki yangu sasa, naenda tu sehemu kutembea. Naenda zangu maeneo ya mjini mjini huko nikatembee, nikanunue baadhi ya vitu vyangu afu then nirudi zangu nyumbani. Nikakutana naye njiani.
Ukakutana na wewe mtu wako njiani.
Alikopo kwenye gari. Yaani gari limesimama tu pap, afu mtu ambaye anaendesha gari ananiambia nimetokea kukupenda ghafla tu, mimi nikacheka. Nikamwambia ah, sorry, mimi nina mahusiano. Akacheka, nashangaa mlango wa nyuma mlango unafunguliwa afu namuona yeye. Akaniambia sorry Kase, na maongezi na wewe. Nikamwambia maongezi gani? Ingia kwenye gari. Ah, nikaingia kwenye gari, nikaenda nikamsikiliza. Wakati huo gari linatembea sasa, nikamwambia mimi kuna vitu vyangu naenda kununua. Kwa hiyo nina haraka. Mnaweza mkaniacha tu hata hapo, kwani si maongezi yashaisha? Akaniambia nisikilize. Sasa rafiki yake akawa ananiambia, Shem, unajua rafiki yangu anakupenda sana, wewe msamee. Yule akanamshauri mwenzie sasa, anamwambia hata mimi ninavyotoka naenda kwa mtu wangu huwa namfanyia surprise. Anavotoka sasa rafiki yake anavyoenda kwa mwanamke wake huwa anamfanyia surprise. Kama kuna vitu vyote vya ajabu anafanya, akifika tu pale anachukua simu anaanza kuikagua. Nikamwambia sasa bora wewe unaenda unafanya surprise. Huyu haniamini, afu hamna mahusiano ambayo watu wamuaminiane, hayo sio mahusiano. Haniamini cha kwanza. Mimi sijaishinda na simu yake. Yaani akachukua simu yangu akaenda nayo kazini, jioni akirudi atanipa. Kutokana ile ajue tu unaongea na nani, unachati na nani, una wanaume wangapi. Afu mimi muda nikawa sina, unajua binadamu sisi tumetofautiana. Kuna mwingine akishampenda mwanaume, yani anampenda, yani hata tokee nani hata aseme nini.
Kwa akaa anahisi vile vitu ambavyo yeye anakufanyia wewe kwamba wewe utamlipizia.
Yani akana hisi, unajua mtu akiwa anafanya kitu anajua na mwenzake anafanya. Afu kumbe wala. Mimi nikamwambia, oh, pumbavu unaofanya wewe mimi siwezi nikaufanya. Wewe mwanaume mimi mwanamke. Mimi nitachoka mapema kabla yako wewe. Wewe kazana kufanya. Kama kuna tunzo basi wewe utapata. Anaishia tu kucheka, muda mwingine anaweza kana kujibu dharau. Inafika kipindi unaweza kuwa unamuomba hela, unataka kanunue kitu. Naomba basi hela hata nikafanye shopping, anakuambia sina hela. Naomba hela nikanunue basi hata viatu, sina hela. Ila yeye anapendeza. Hizo shopping anazifanya. Wanawake zake wakiomba hela za kusuka wa nje, hela anawapa. Naomba hela sijui nikafanye nini. Mimi nikimwambia naomba hela nikasuke, anakuambia ukisuka nywele tatu unajua unapendeza mke wangu.
Kwa hiyo ukamsamehe tena kwa mara ya tatu.
Nasamee, nitafanyaje sasa? Kwa sababu tayari nilikuwa nishapenda, afu hapo simjui mwanaume mwingine tofauti zaidi yake. Labda nasema kwa kipindi kile ningekuwa nawajua wanaume wengine, basi hayo yote nisingepitia. Nilikuwa namwamini sana.
Kwa kipindi ambacho ndo umeondoka kwa mama, baba wa kambo ndo anakuletea mapicha picha ya ajabu, ulikuwa na umri gani kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi kile nilikuwa nina miaka takriban kama sio 15, kitu kama hicho, ambacho bado kuna baadhi ya vitu sijavielewa. Lakini tayari tunaangalia movie, tunaelewa mtu anavyokuwa anakufanyia, anavyokuwa anakushika au anataka kitu fulani. Unajua kabisa huyu ana nia mbaya. Kiukweli Nilikuwa sipendezwi sana na lile jambo. Yaani ilifika kipindi na kuwa naumia sana. Kwa nini baba anakuwa ananifanyia hivi? Ina maana hata watoto wengine wanakuwa na baba kambo pia wanafanyia kama nafanyia mimi. Naweza nikaenda kuoga. Anakuangalia, anakwambia binti yangu, una maziwa mazuri sana. Yaani mimi ningempata mwanamke kama wewe. Sasa najiuliza, ina maana mamangu hamtoshi au
Na ulishawahi kumwambia mama chochote au ndio ulikuwa unahofia kuwaachanisha?
mama sikuwahi kumwambia, na alikuwa ananiambia usije kumwambia mama yako. Ukitaka nikufukuze hapa, usije kumwambia mama yako kitu chochote. Na nikaa najua kabisa ina maana mimi nitakumwambia mama, mamangu mimi atapitia hali ngumu sana, anaweza akamfukuza pale. Si unajua wanaume, mwanaume akiamua lake ameamua, anaweza akakutimua hata kama una mtoto wake. Anakufukuza vizuri tu. Mimi nikaa naachana nayo, ndio maana muda mwingi mama unakuta ananiuliza, wewe mbona ukiwa nyumbani haupo sawa? Hasa akiwepo babako. Naambia mimi baba namuogopa tu, sijamzoea. Lakini sio kwamba sijamzoea, ni zile tabia zake. Unakuta akiwa amerudi saa zingine amelewa, anaingia chumbani tu, mara ataanza ananishika, mara sijui nifanye nini. Kuna siku mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa mida kama ya saa 4. Baba alikuwa bado hajarudi. Amekuja kurudi, mama kalala, mimi nilikuwa nalala na mdogo wangu. Akaingia ndani, akaniamsha. Kasi kasi nikaamka. Nilivyoamka nikawa namuangalia hapo hapo na usingizi. Akaniambia, kwanza njoo huku nje kwanza. Ikabidi nitoke nikamsikilize. Mimi nakupenda sana we mtoto. Alafu unapenda sana kunitegea tega. Namsikiliza, nikamwambia hivi, wewe si ni mkubwa? Ni maneno gani ya kuniambia mimi hayo? Anacheka, akaniambia usipige kelele mamako ataamka. Nikamwambia naenda kumwamsha mama. Ah, usimwamshe kwanza mamako, njoo kwanza unisikilize. Nikamwambia papa, mimi siwezi kukusikiliza. Nimechoka na hizo tabia zako.
Pole sana. Sasa uliweza kuvumilia mashida yoyote ya baba, unasumbuka, unasononeka. Kwa nini usingeenda kwa baba yako mzazi ukaenda kuishi huko, japokuwa ndio hivyo kuna mama wa kambo, ukaenda kumvumilia yeye?
Kiukweli niseme mimi yani utoto wangu nilikuwa napenda sana babangu akae na mamangu sana. Ile tu wazazi. Baba kwenda kutoka kwenda kujitafuta, mama naye alivyoona ameshindwa kuwa mwenyewe kunilea, akapata mwanaume mwingine hivyo. Ila hata alivyokuwa na mtoto yule bado mdogo, nilikuwa namsisitiza sana mama arudiane na baba. Kutokana tayari babangu alikuwa ashalizia yule mtoto ambaye mama akamkuta naye bado mdogo awe mtoto wake. Mama alivyokuwa analeta vipingamizi, mwanaume wake anamzuia, ikabidi abaki. Basi baba naye ikabidi aoe, hawezi kukaa mwenyewe, ikabidi aoe. Akaoa mwanamke wake mwingine, wakawa wanaishi. Mimi tena nikawa sipo huru kwenda kwa baba. Wakati yupo mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kwenda kwa baba, ninaweza kukaa mwezi nikarudi kwa mama, lakini alivyoanza kukaa na mwanamke wake mimi nikawa siwezi kwenda kule kutokana na ile uwezi jua roho ya mtu. Afu unavyokuwa unaenda kule huwezi jua mtu kama ananipenda ama anipendi. Sasa kama baba wa kambo analeta mambo kama hayo, wewe unahisi mama wa kambo hawezi kusema anipige tu mimi bila sababu. Babangu si hayupo, anaweza kunipiga au kunifanyia kitu chochote kile kibaya.
Kwa hiyo ungehisi kwamba mama anakufanyia hivyo, unahisi kwamba nako baba ungemwambia pia angeshindwa kusikiliza?
Unajua si wanawake tuna mambo mengi sana. Huenda angenisikiliza ama asingenisikiliza pia angeniona mimi ni muongo. Kwa sababu mwanamke anaweza akatumia mbinu yoyote ile akishaona mwanaume huyu tayari hapa pana maslahi. Mbinu yoyote ile amshike mwanaume. Yaani anaweza kaenda popote pale kwa ajili ya kumshika mwanaume na mwanaume akaa anamcontrol yeye. Sasa kwa kipindi hicho mimi sikujua kama baba ameshashikwa akili na mwanamke wake ama la. Wakati baba yupo mwenyewe, mimi nilikuwa nikimwambia kitu chochote kile, ananisikiliza vizuri tu na alikuwa ananipa kipaumbele sana tofauti na saa hivi. Yaani alikuwa ameshaniweka mstari wa mbele sana. Mimi mtoto wangu fulani nampenda sana. Nampenda mtoto wangu fulani. Yaani ulikuwa umwambie kuhusu mimi. Toka ameanza kana mwanamke wake sasa ndio mapicha picha yakaanza. Kwa sababu tayari mwanamke kwa shajua mwanaume fulani huyu ana mtoto huko, afu huyo mtoto anampenda sana. Hapa inabidi nimzalie ili na mimi watoto wangu wapewe kipaumbele kama yule anavyopewa kipaumbele.
Na yule kuja kuja hapa isiwe sana. Kwa hiyo anajua yeye jinsi atakavyomshika mwanaume wake ili mimi tena anisahau. Si unajua?
Huku kwa baba sasa, kwa baba wa kambo, ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukaondoka? Uligombana na mama au baba alimshtakia mama au mama alijuaje? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaondoka ukaenda kuishi na mwanaume sehemu nyingine wakati ukiwa na umri mdogo hivyo?
Kwa baba nimekaa, mimi nimetoka pale nikaenda kukaa na mwanaume, nahisi baada nilikuwa nishamaliza shule. Nishamaliza form 4 tayari, hapo akili yangu ishapevuka. Kwa hiyo baba akiwa ananiletea mambo kama hayo, kuna muda mwingine nilikuwa namjibu vibaya hata kama ni mbele ya mama, naweza kumjibu vibaya. Nakumbuka kuna siku nilikuwepo form 3 nahisi nimerudi likizo. Nilikuwepo sebuleni nakula, baba karudi kazini, mdogo wangu akamsalimia, baba shikamoo. Mimi nikaa namwangalia sikumsalimia. Mama akaniambia mbona msalimie babako? Nikamwambia nimsalimie baba? Baba gani? Kwani mimi huyu ni babangu? Mama akaniambia ni maneno gani hayo ya kuongea? Nikamwambia huyu baba anayenitaka mimi ni baba. Baba akakaa kimya, akaambia tu achana naye bwana, watoto hawa. Haina haja ya kunisalimia. Kinisalimia mwanangu tu inatosha.
Baada ya kusema hivyo, mama hakukaa siku akakuuliza chochote baada ya kauli yako hiyo?
Mama alishangaa, afu alivyoona na mume wake amemkatisha mapema kuwa niache tu. Kesho yake baba kaenda kazini, mama naye alikuwa ameenda kazini, aliwahi kurudi siku hiyo. Akakaa na mimi akaanza kuniuliza. Nikamwambia mimi sina majibu ya kukujibu, ila weka na mume wako muulize. Mama tu anaongea kwa kufoka. Saizi umekuwa una majibu, unaona kila mtu ni mtoto mwenzio humu ndani, huwezi toka nenda kwa babako. Nikamwambia sawa nitaenda, hata nisipoenda kwa babangu nitaenda hata nikaolewe. Unaona kuolewa ni raha eh? Nikamwambia hamna, baba ameoa au wewe umeolewa. Afu kila sehemu kuna madrama. Mimi siwezi kukaa sehemu ambazo sina amani, siwezi. Nilitoka nimeenda nje. Baadaye baba amerudi akanaleta kama kujali, yani kama ananijali. Anarudi mara ananiletea zawadi, mara nini. Kuna siku amerudi mama hakuwepo. Alikuwa ameniletea nguo za ndani. Nikamwangalia, nikamwambia hizi za nini? Au labda umekosea, umemletea huyu binti yako? Ha, nimekuletea wewe mwanangu kipenzi. Nikamwambia mwanangu kipenzi. Nikamwambia basi asante, asante kwa ofa yako. Hata huyu pia zinamtosha na uwezo wa kuvaa. Hem, zichukue. Nikamwambia mimi siwezi kuvaa. Kajaribu afu uje nikuone. Yaani nikajaribu afu nije unione.
Du, yani ukajaribu nguo za ndani alafu utoke yeye akuone.
Anione. Mama si hayupo. Nashukuru Mungu siku ile. Yaani kama Mungu tu, mama amerudi tu ghafla. Afu anakuta sasa pale ndo tunabishana. Mimi sijaenda kujaribu hata hizo nguo, tunabishana, mama yupo tu anasikiliza, baba hajamuona mama hapo, wala mwenyewe sikumuona. Mama alipofika pale akaambia ha, mama kumbe kwa shaingia pale anasikiliza. Amesikiliza, tumebishana sana tu. Mama ikabidi asogee pale. Akamwambia ah, unasemaga Kase ni mkorofi. Kase mkorofi mkorofi. Mimi nikana najiuliza kwa sababu gani unamchukia mtoto wangu? Kumbe ina maana wewe kwa unataka utengeneze mahusiano ya kimapenzi na binti yangu. Baba akaanza sasa kuleta kama maigizo. Amna mke wangu, sio kweli. Mimi nimemletea tu zawadi, afu hizi zawadi nilimwambia kwamba akamwekee mdogo wake ndani, sio za kwake. Nikamwambia mama huyu muongo. Ameniambia mimi nikajaribu afu nije hapa nione. Unahisi kuna nini hapa? Wakati huo mtoto wake ana miaka takriban 15. Mama
Na muda ambao anakwambia hivyo na mtoto wake yupo hapo hapo.
wakati huo mtoto wake yupo chumbani. Alikuwa zake chumbani anajisomea. Mama akaniambia, "Hebu zilete hizo nguo hapa." Mama akazichukua. Alichofanya zile nguo akaingia nazo chumbani kwake, akaendelea na shughuli zake. Mimi nikaingia zangu chumbani. Zilikuwa 5. Ameingia chumbani kaendelea na shughuli zake, baba akatoka. Alivyotoka akamtumia tu mama meseji. Mimi nitachelewa kurudi, nyinyi fungeni milango. Mama akamjibu tu sawa. Mama akaniita. Kase njoo kwanza. Nikaenda. Akaniambia, kwani kuna nini kinaendelea, kwanza niambie. Maanake nikikwambia kitu kuhusu babako unanijibu vibaya afu mimi sipendi. Ikabidi nianze kumueleza mama kwamba Toka muda baba alikuwa anafanya 1 2 3 kuhusu mimi, afu mimi sikutaka kukwambia kutokana na ile ananitishia sana, atakutoa wewe hapa, atanifukuza mimi hapa. Afu nikiangalia utaenda wapi? Angalia hata ndugu zako waliokuzunguka pia. Hamna mtu ambaye kusema atakusaidia wewe ama atatubeba sisi kama watoto wake, hayupo. Akaniambia ehe. Kwa hiyo wewe wanakufanyia hivyo, ulikuwa unakaa nayo tu na uniambie. Nikamwambia eh, mimi wewe naweza kumudu, afu naweza nikamjibu majibu ambayo hata asinisogelee tena. Akaniambia basi sawa, ila usije kumwambia babako. Nikamwambia haya. Basi nikaenda zangu kulala. Binti yake ambaye nilikuwa nikilala naye alikuwa ananipenda sana, yani ananipenda, ni tunapendana sana. Na mtoto wangu mdogo huyo tunapendana sana. Akaniambia tu we baba achana naye. Pombe tu hizo, msamee. Nikamwambia mimi sijai mchukia. Ila kuna muda mwingine anakuwa kama ananikera sana. Akaniambia achana naye tu, msamee hizo pombe. Kesho najua atakuomba msamaha. Kweli kesho aliniomba msamaha. Akaniambia binti yangu naomba unisamee, mimi sitorudia. Unajua ni maisha tu, muda mwingine yani sijui anakuaje anavyoongea yeye mwenyewe kwamba anasingizia pia ni pombe hizo hizo zinampeleka ovyo.
Do, pombe zinampeleka ovyo.
Huyo mtoto alikuwa ni mtoto Huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa nani? Wa mama yako au alikuja naye?
Huyo mtoto wamezaa na mama.
Ah, okay.
Wamezaa na mama, ina maana ni baba yake.
Kwani baba alichukua muda gani, alikaa mbali na nyinyi kwa muda gani mpaka mama akachukua maamuzi ya kuishi na mwanaume mwingine?
Baba wakati ameondoka kwa mama, mimi hapo kwa ameniambia, mimi nilikuwa nipo chekechea, baba kaondoka. Amekaa, amekuja kurudi, mimi nipo darasa la ngapi? Darasa la 6. Baba amekuja kurudi.
Kwa muda wote huo mlikuwa mnakaa sehemu hapo hapo karibu na alipowaacha au aliwapatapata vipi wakati kipindi ambapo alivyoondoka alikuwa hapatikani tena?
Yeye wakati alipokuwa ameondoka alikuwa ameenda huko Mbeya, huko ndani ndani huko. Kuna kazi alisema ameenda kufanya, mimi sijuagi ni kazi gani. Ina maana alichocha sisi mkoani. Ikabidi tuondoke pale. Mama akahama, akaja akawa ameenda Dar es Salaam. Alivyoenda Dar es Salaam kuna ndugu zake wapo kule, akawa anakaa nao. Ndio hivyo kupata na mwanaume, akaanza naye mahusiano, akaja akapata mimba. Mimi nikawa muda mwingine natoka da naenda kwa bibi yangu mzaa mama kumsalimia, alafu narudi. Hiyo ni likizo. Baba amekuja kurudi, mimi tayari ni mkubwa. Akawa anamtafuta mama. Maki aliambiwa tu mama Kasi saizi yupo Dar es Salaam. Kaja kweli akanamtafuta, kuna dada yake na mama alikuwa anawasiliana na baba. Kwa hiyo akanatafuta mbinu ya kumpata mama waongee wajue wanafanyaje. Basi siku hiyo nakumbuka baba wakati amerudi, mama aliondoka nyumbani akaenda kuonana naye wazungumze kuwa warudiane waishi. Lakini kwa kuna vipingamizi katikati.
Vipingamizi gani hivyo ambavyo vilizuia mama na baba kurudiana mpaka wewe ukapitia madhila hayo?
Yaani mama tayari kwa ana mwanaume na tayari ameshazaa. Baba akamwambia mimi nitakulea wewe na Kase na huyo mtoto mwingine ambaye nimekuta naye, na atatumia majina yangu mimi yote. Sio jina hilo. Maisha mengine yataendelea. Mimi nilitoka kwenda kutafuta. Sasa hivi naona uchumi wangu umekaa vizuri, nina uwezo wa kumhudumia huyo mtoto na we mwenyewe. Na Kase akasoma shule nzuri na huyo mtoto akasoma shule nzuri, tukaishi maisha mazuri tu. Lakini dada yake alikuwa akiwa anaongea na baba, dada yake na mama. Yaani yeye ndo alikuwa analeta kipingamizi hapo katikati, mama na baba wasirudiane. Anamwambia mama Kase mwenyewe hataki, anachosema yeye mama Kase kuwa hakupendi, yeye anataka baki na huyu mwanaume wake. Wakati huo mama hajaongea hayo maneno, yeye anamwambia hivyo babangu.
Kwa nini alikuwa anafanya hivyo huyo mama mkubwa?
Sasa mimi sijajua ni kwa sababu gani. Yaani mpaka kesho huwa najiuliza ni kwa nini alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Huwaga sipati majibu. Labda huenda muda mwingine tu ni wivu. Anaona mwenzie atafanikiwa, mwanaume wake amerudi tayari ana uchumi mzuri na ameshamkubali yule mtoto atumie majina yake, ina maana ataenda kuishi huko maisha mazuri kumzidi.
Atafanikiwa.
Au labda anapenda tu kumuona mwenzake akiteseka.
Ujue ndugu nao sijui ni ndugu nao muda mwingine sio watu.
Mtihani.
Unaweza ukawa unamwamini ndugu yako ukasema huyu mimi ndo ndugu yangu, akumwambia mambo yangu, siri zangu, lakini baadaye wewe unavyokuwa unamwambia anavyolichukua yeye na kulipeleka sehemu nyingine, vitu viwili tofauti. Hivyo.
Du. Kwa umepitia madhila yote hayo na baba tena ikabidi aondoke na ndo akaanze maisha yake mapya.
Baba aliondoka akaenda kufanya maisha yake, akaja naye akapata mwanamke, wakaanza kuishi, kasikia tu babako ameoa. Tukampa hongera zake tu kwa kuoa, kwa kupata mwanamke, wanaishi, basi maisha mengine yakawa yanaendelea.
Ulivyokuwa unaenda kwa baba labda kumsalimia, mama kambo, kuna chuki yote ambayo ishawahi kuonyesha?
Niseme wakati baba hayupo lazima awe ana chuki. Yaani unakuta yani anakutumatuma vile, yani kama wewe mfanyakazi, yani muda wote fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini baba akiwepo anaonyesha mapenzi kama mama yako alikuzaa. Hadi nikanajiuliza, huyu mbona baba asipokuwepo ananifanyia hivi na hivi? Alafu baba akiwepo ananipenda sana, ni kwa nini? Ina maana kumbe huyu anamuogopa baba. Mbele ya baba nataka aonekane kama ni mama mwema sana kwangu. Lakini asipokuwepo anavaa sura ya chui.
Na yeye naye amezaa naye watoto.
Amezaa naye watoto wawili, kazaa naye wote wa kike.
Na ndugu zako mnaelewana kabisa, mnaongea, maisha yanaenda, au ndo hivyo hivyo chuki ya ukambo?
Ndugu zangu mimi naongea nao vizuri tu, lakini sio sana. Yaani sio vile, kwa sababu mimi nilivyolelewa, yani ndugu tu niseme mazoea mazoea vile waga sipendi sana na ndugu zangu tu. Ukiachana hata ndugu zangu ambao nimeshare nao baba, labda nilizaliwa nao tumbo moja, au ambao ndo naweza kumwambia siri zangu, lakini ndugu ukiachana ndugu upande wa mama, sijui upande wa baba, sipendagi, kutokana na uwezi jua mtu anavyokuwa anakuchukulia. Mwingine anaweza kaona kama mtoto wa fulani mbona kama yani maisha yake kama yapo hivi na hivi. Ukishajenga nao ukaribu anaweza kufanyia kitu chochote kibaya. Unajua Uswahili ni mwingi sana kwa watu. Yaani mtu yupo lazima kufanyia chochote kile, aende popote, apoteze hata hela gharama kiasi gani, ya kuharibu tu wewe. Yaani haribu mfumo wako mzima wa maisha yako.
Do. Kwa mpaka leo baba na mama na huyo baba wa kambo bado wapo pamoja.
Hapana, sasa hivi mama anaishi tu maisha yake bila baba wa kambo, ila baba tayari bado anaishi na mke wake. Mama anakaa yeye na watoto wake, yani tunakaa mimi na wadogo zangu pamoja na mama.
Kwa baada ya mama kuachana na baba wa kambo, wewe ndo ukarudi nyumbani.
Walivyoachana mimi ndo nikarudi nyumbani, nikawa naishi na mama yangu na wadogo zangu, ila baba kwenda huwa siendi, labda tu anipigie simu mwenyewe, akinimisi atanipigia simu, ila mimi kumpigia sio sana.
Ilikuwaje kuwaje mpaka mama akaachana na mwanaume wake?
Mama alikuja kuachana na mwanaume wake kwa sababu mwanaume niseme tu naona ni aliamua, sijui sasa, sijui ni ndugu wa mwanaume, mimi sijui, kwa sababu kuna kipindi mimi nakumbuka nilivyokuwa shule, mama kuna mambo mengi sana alipitia katikati mimi nilivyokuwa shule. Nilirudi likizo, maana nilikuwa nakaa shule. Mama amekonda, yani amekonda sana. Alikuwa ali mtu wa kulia tu muda wote. Hakutaka kuniambia ni nini kinamsumbua. Na kuja kurudi tu nyumbani, yani nakuta nyumba haina kitu chochote zaidi ya nguo zangu, nguo za wadogo zangu, nguo za mama basi. Vitu vingine vyote kabeba. Alafu nakuja kuambiwa tu babako mdogo ameondoka kabeba na vitu. Amesema tu waachane kwa sababu ameamua anataka akafanye maisha yake mengine.
Alikaa naye muda gani?
Baba na mama wamekaa, mimi toka nipo shule ya msingi mpaka nimekuja nimefika sekondari, nipo form 3. Nakumbuka mwishoni nakaribia kufanya mitihani ya kufungia shule, ndio wamekuja wameachana.
Wakiwa na watoto, wamepata watoto wangapi?
Hapo tayari wameshazaa watoto watatu.
Watoto watatu. Na wewe ni wanne.
Pole sana kwa mitihani. Sisi tutatafuta kwa wakati mwingine, au kuna lolote la kuongezea hapo, Labda la kuwaambia wana Maks Media?
Labda naweza nikasema kwa ndugu zangu mnayonitazama, mnaweza mkajifunza, kwa sababu kuna wengi wanaishi na wazazi wa kambo alafu wanakaa nayo tu, huwa hawasemi, hasa kwa watoto wa kike. Yaani ukiona unakaa mamako tayari ameshaolewa na mwanaume mwingine, alafu unaona baba kuna baadhi ya vitu anavifanya ni kinyume na maadili kwa wewe kama mtoto, ni bora ukamwambia mama. Kama huwezi kumwambia mama, basi mtafute hata jirani umwambie kwamba mimi baba kuna 1 2 3 ananifanyia, kuliko ukikaa kimya. Unaweza ukapata mimba bila kutarajia, ukaja kuharibu tu ndoa ya mama yako, ukaonekana wewe mtoto ndo mkorofi. Unajua sisi mabinti tayari tukiwa tumeshapevuka tunakuwa ni wakorofi sana.